Naomba tuendelee na ile somo nasema kanuni za kumtegemea Mungu. Kanuni za kumtegemea Mungu. Nikasema hivi wiki hizo mbili zilizopita kwamba ukisema unamtegemea Mungu, maana yake ukisema unamtegemea Mungu, maana yake unafuata yale maagizo ambayo Mungu ameyaweka kwa ajili yako. Mungu ametengenezea afya njema, yaani afya njema Mungu alishaiumba. Maisha mazuri Mungu alishayaumba. Amani Mungu alishaiumba. Furaha Mungu alishaumba. Kila kitu Mungu alishaumba akamaliza. Lakini Mungu tu pale ambako alimaliza kufanya ule uumbaji, mambo yote akayaweka kwenye kanuni. Haleluya. Mungu alishaumba ndoa yenye amani. Mungu alishaumba umoja kwenye familia, alishaumbaga. Lakini vyote hivyo Mungu aliviweka kwenye kanuni. Kwa hiyo zile kanuni ukizifuata, ndio pale utakapoona unaanza kufanikiwa na kupiga hatua. Narudia tena mara ya mwisho. Mungu anatubariki na kutuinua kwa kufuata utaratibu. Utaratibu maana yake ndio kanuni. Kanuni ni utaratibu ambao Mungu ametuwekea katika maisha yetu. Kanuni za Mungu katika ndoa yangu mimi hapa mbele, maana yake ni utaratibu aliuweka Mungu wa mimi kutembea kwenye ndoa ya kwangu. Kanuni ya Mungu kwenye ndoa yako wewe, kwenye afya yako, kwa watoto wako, ni utaratibu ambao Mungu ameuweka kwenye afya yako, ameweka kwa watoto wako. Kwa hiyo kazi ni kwako wewe kuwafanya watoto wako wakae kwenye utaratibu wa Mungu. Kazi ni yako wewe. Haleluya. Ya wewe mwenyewe kujiweka kwenye nini? Utaratibu wa nani? Wa Mungu. Kwa hiyo mtu anayemtegemea Mungu ni mtu anayefuata utaratibu wa Mungu. Haleluya. Hebu tuanze na kusoma kitabu kile cha Wakorinto wa kwanza 14 mstari wa 40. Wakorinto wa kwanza 14 mstari ni ule wa 40. Anasema naomba nianzie mstari wa 39. Wakorinto wa kwanza 39 hadi 40. Anasema hivi: kwa ajili ya hayo ndugu, takeni sana kuhutubu, wala msizuie kunena kwa lugha, lakini mambo yote yatendeke kwa uzuri na kwa utaratibu. Anaongea Paulo, anaambia watu hivi, takeni sana kuhutubu, lakini pia watu wasizuiliwe kunena kwa lugha, lakini mambo yote hayo yafanyike kwanza kwa uzuri na kwa utaratibu. Haleluya. Mungu ni Mungu anayependa watu wanaofuata utaratibu. Shetani ni kiumbe ambacho hakifuati utaratibu. Haleluya. Na ndio maana this number is ni wapi? Naomba kama sio mkatie haraka waunge hawa waendelee kusikiliza. Shetani ni kiumbe ambacho huwa hakipendi utaratibu na hakipendi utaratibu wa Mungu. Ndio maana kila siku majini, mapepo, ibilisi, Lucifer anaweka mipango ya wewe kukuondoa katika utaratibu wa Mungu. Kwa hiyo kumbe sisi tukisema tunamfuata Mungu, maana yake tunafuata utaratibu wa Mungu tena kwa uzuri. Haleluya. Ndio maana ukija kwenye ukiangalia mtu ambaye labda hapigi hatua katika ndoa au familia au katika afya, huyu mtu utaona kabisa hayupo kwenye utaratibu ule wa Mungu. Narudia tena, sisi tumeumbiwa kupanda utukufu kwenda utukufu, yaani ngazi moja kwenda ngazi nyingine. Haleluya. Katika uchumi Mungu ametukusudia tupande uchumi kutoka ngazi moja kwenda ngazi nyingine. Leo hii labda nilikuwa nimeajiriwa, mshahara wangu labda ni shilingi 1,000,000 au 500,000 au 30,000 au 90,000 au 200,000. Kwa hiyo utaratibu wa Mungu Amekuanzia na hiyo 200,000, lakini Mungu hajakusudia ukae kwenye hiyo 200,000. Unafanya biashara yako vizuri tu, faida yako labda ni shilingi 50,000 au 10,000 au milioni 1. Mungu hajakusudia ukae kwenye faida hiyo shilingi 50,000 au 100,000. Amekusudia uanze nayo hiyo, lakini kadiri muda unapozidi kwenda, Mungu anataka upande. Sasa ili upande kutoka hapo ni wewe kuufuata ule utaratibu wa Mungu. Usipoufuata haupandi. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Katika afya ni hivyo hivyo. Mungu tayari ameweka utaratibu wa afya. Ukweli kabisa, labda ulikuwa unapita katika mapito magumu ya kuumwa, au labda ni mtoto anaumwa, au labda ni mwenza wako anapitia ugonjwa, Baada ya hapo Mungu akakuponya. Lengo sio tu kukaa kwenye ule uponyaji, lengo ni kukaa kwenye afya. Sasa kwenye ile afya unakaaje? Ni wewe sasa kufuata utaratibu ambao sisi hapa watumishi wa Mungu tunakufundisha kwamba ishi hivi. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Naomba tena tusome kitabu kile cha Timotheo wa kwanza sura ya 3 mlango wa 2. Timotheo wa kwanza, naomba nisomee kama umepata. Timotheo wa kwanza, Timotheo wa kwanza sura ya 3, haya, mstari ni ule wa 2. Anasema hivi, hapa anaongea kuhusu habari ya watumishi wa Mungu sasa. Basi inampasa askofu awe ni mtu asiyelaumika, mume wa mke mmoja, mwenye kiasi na busara, mtu wa utaratibu, mkaribishaji, ajuae kufundisha. Hapa wanaongelewa sasa watumishi wa Mungu au viongozi. Haleluya. Pale kwako wewe ni kiongozi wa watoto wako. Pale kwako. Kama wewe ni baba, basi ujue pale kwako wewe ni kiongozi wa familia yako. Kama wewe ni mtumishi wa Mungu kwenye huduma ya Kristo, wewe tayari ni kiongozi katika huduma hii ya Kristo. Lakini anasema hivi kwamba huyu kiongozi anatakiwa awe ni mtu wa utaratibu. Kuna wengine hapa kule mtaani ni viongozi, wengine huko mtaani labda ni mwenyekiti, labda wa mama au wa vijana, au kwenye vikoba huko, au kwenye vikundi mbalimbali. Maana yake unapokuwa huko unapaswa kuwa mtu wa kufuata ule utaratibu wa nani? Utaratibu ambao umewekwa katika kile kikundi chako, lakini utaratibu ule ambao mmejiwekea wenyewe. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo kumbe mafanikio yetu sisi hapa yanategemea nini? Utaratibu. Jamani, iko hivi. Chunguzeni. Nyinyi wenyewe chunguzeni huko mtaani. Angalia watu ambao wamestaki sehemu moja, hawapandi, hawaendi au wanashuka. Angalia. Hawapo katika utaratibu walioambiwa. Hawapo. Chunguzeni, yaani nyinyi wenyewe pia kaeni chini mchunguze, muangalie. Mbona fulani ana maisha yale yale kila siku? Mchunguze, utaona huyu mtu kuna utaratibu ambao anatakiwa ufuate, yeye haufuati. Ndio maana amekuwa ni mtu wa kuandamwa na shida. Mtu anayefuata utaratibu uliowekwa na Mungu kwenye familia, kwenye uchumi, kwenye biashara, huyu mtu haporomoki. Kwa mfano, biashara huwa hazihitaji mikopo ya muda mrefu. Yaani wewe unafanya biashara yako tu vizuri, alafu unafanya mikopo ya muda mrefu, hiyo biashara inakufa. Yaani huo ni utaratibu tu wa kibiashara kwamba unapoweka mikopo, unakopesha mtu bidhaa, analipa baada ya miezi 3 au 4, anaua biashara. Kwa nini? Utaratibu wa biashara, mikopo ya muda mrefu huwa haipo, inaua. Kwa hiyo wewe ukiwa una undugu sana, ukiwa una ushosti mwingi, kwamba wewe mtu wa watu sana, hiyo biashara inapotea. Kwa sababu gani? Utaratibu wa biashara haupaswi kuweka mikopo ya nini? Ya muda mrefu. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ni mfano ambao karibia kila siku unausema. Mfano wangu ule wa afya. Na unasema karibia kila siku. Sasa hivi kuna marumbano. Waislamu wanasema kwamba kula nguruwe ni dhambi, si ndio? Wakristo wanasema kwamba nguruwe haina shida tu iliwe. Lakini hao Wakristo hawali ngamia. Waislamu ngamia wanakula.
Yaani swala la ulaji. Lakini ukija kimungu, Mungu hajawahi kusema nini watu wale nini? Wale nyama, si ndio? Yaani utaratibu wa Mungu, swala la nyama halipo. Kwa hiyo anayekula kitimoto, anayekula ngamia, anayekula ng'ombe, anayekula mbuzi, anayekula kuku, wote wako nje ya nini? Ya utaratibu. Utaratibu wa kula upo kwenye kitabu cha Mwanzo 1. Kuna siku moja kule Kilimanjaro kuna Wachaga walikula nani? Walikula twiga, mtwiga? Walikula twiga, wakatoka nani? Mabakabaka. Kabisa. Anakuta Walikula wakaanza kutoka nini? Marakaraka yale yakawatoka. Yote hayo Mungu hakuwahi kusema watu wale nini? Miti, wale nyama kabisa, haipo. Kwa hiyo huu bishani wote huu sio wa kimungu, ni wa kwetu sisi watu wa dini. Haleluya. Lakini Mungu mwenyewe alisemaje? Mtakula nini? Nafaka, mbegu, mboga za kondeni, si ndio? Na matunda tena yenye mbegu katikati. Yaani sisi tunatakiwa tule mfano mchele, ugali, tena ugali wenyewe dona, maharage, choroko, si ndio? Kunde, nini kingine? Sijui mchicha, mamboga hivyo. Hivyo ndio vyakula vyetu. Kama ni kinywaji basi juisi. Chukua maembe yako vizuri yale, yaoshe vizuri, kamua juisi yako nzuri, kaa na wanao, gonga hiyo, utaona afya imejaa vizuri. Chukua nini zile parachichi, koroga vizuri, ila tusitie ndizi. Maana ukitia ndizi utaendesha wewe mwezi mzima. Haleluya. Chukua parachichi yako nzuri ile, igrendi vizuri, weka juisi yako safi, kaa, kunywa, tengeneza afya vizuri. Haleluya. Lakini sasa angalia, ukienda nje ya huo utaratibu sasa, ndio pale magonjwa ambayo hayaeleweki yanakuingia ingia tu. Kwa sababu gani? Utaratibu wa Mungu wa kula unasema hivi, kuleni matunda. Haleluya. Ukiangalia hawa watu wanaitwa wa nini? Nini hawa? Sanitarian clinic hawa. Watu wa nini, wa nini? Mitishamba. Zile ndio dawa zetu zile. Ukila vile wewe hutakaa umwe. Huumwi. Huumwi kabisa. Leo hii wenzetu hawa ambao hawatakii mema, tumetoa mpaka vidonge hivi ambavyo vina chemical nyingi kweli yani. Ukinywa hivyo vidonge baada ya miaka kadhaa tayari vina side effect, vinakuharibu. Lakini tumeambiwa hivi kwamba kwenye swala la kula vyakula ni hivi. Kwa hiyo kumbe Mungu ametuwekea utaratibu kwenye nini? Kwenye kula. Njoo pia kwenye swala la ndoa. Anasema hivi, alichokiunganisha Mungu mwanadamu afanyaje? Asikitenganishe. Haleluya. Narudia tena. Anasema hivi, alichokiunganisha Mungu, sawa sawa mwanadamu asikitenganishe. Mimi mtu yoyote ambaye nitamfungisha ndoa hapa huduma ya Kristo, yaani usije wakati siku moja eti kama utanijia hapa, mtumishi, huyu mwanaume nimemshindwa, niandikie divorce, kwangu haipo. Haipo. Ndio maana kabla hujafunga ndoa tutakaa chini, tutazungumza, tutapenda mpaka na muda ili uolewe vizuri, uoe vizuri. Haleluya. Bwana amenyamaza. Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya. Lakini Yesu akawaambiaje? Musa aliwaandikia talaka kwa sababu ya ugumu wa nini? Wa mioyo yenu. Kama nyinyi mnaangania kuacha wake zenu, mnaangania kuacha waume zenu kwa sababu ya changamoto. Musa akawaandikia hiyo kwa sababu ya ugumu wa mioyo yenu. Lakini utaratibu wa Mungu akishawaunganisha, ujue lipo kusudi la Mungu katika hiyo ndoa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Watu wa huduma ya Kristo, Bwana asifiwe.
Amen.
Tunapaswa sisi tuwe mfano. Haleluya. Tuwe mfano katika kutembea katika utaratibu. Bwana asifiwe sana. Sasa kutembea rohoni kukoje? Kutembea katika roho kukoje? Nafikiri wiki inayokuja nitaanza kufundisha masomo ya ulimwengu wa roho, lakini kule YouTube, sio hapa. Haleluya. Sheria zote unazoziona, torati zote zile ambazo unaziona zimetokea wapi? Zimetokea rohoni. Kwa hiyo watu wakachukua zile sheria za rohoni wakaleta mwilini, wakaanza kuuana. Yesu akaja akachukua zile sheria za rohoni ambazo watu wameweka mwilini, akarudisha wapi? Kule rohoni.
Hebu tusomee kitabu cha Warumi. Warumi 7:14. Haya. Warumi 7:14. Haya.
Kwa maana twajua ya kuwa torati asili yake ni ya rohoni.
Ndio. Soma. 7:14.
Kwa maana twajua ya kuwa
Kwa maana twajua ya kuwa
torati asili yake ni ya rohoni,
Torati asili yake ni wapi?
bali mimi ni mtu wa mwilini,
Bali mimi ni mtu wa mwilini,
nimeuzwa chini ya dhambi.
nimeuzwa chini ya dhambi. Umesikia kwamba twajua kuwa Torati hii, kitabu kile cha nini kile cha Torah, lugha ile ya Waebrania wanaita Torah. Torah maana yake ni vitabu vitano vile vya Musa: Mwanzo, Kutoka, Hesabu, Mambo ya Walawi na Kumbukumbu ya Torati. Vinaitwa Torah kwa lugha ya kwao kule, ambapo ni vitabu vinahusu sheria. Anasema hivi kwamba twajua ya kuwa Torati asili yake ni wapi? Rohoni. Kwa hiyo kumbe wanaotembea kwenye ulimwengu wa roho ni watu ambao wanafuata sheria inasemaje, Torati inasemaje. Kuna torati ambazo Yesu aliziondoa, zingine akaziboresha. Bwana asifiwe sana. Hebu tena soma Yohana 15 mstari wa 10. Tumalizie hapa alafu tuingie kwenye maombi. Soma.
Mkizishika amri zangu, mtakaa katika pendo langu,
Mkizishika amri zangu mtakaa katika pendo langu.
kama vile mimi nilivyozishika amri za Baba yangu
Anasema mkizishika amri zangu mtakaa katika pendo langu, kama mimi Yesu nilivyoshika amri za nani? Za baba yake.
na kukaa katika pendo lake.
Kukaa katika pendo lake. Kwa hiyo kumbe Yesu mwenyewe alizishika zile amri za nani? Amri za Mungu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Okay, hebu tuongee tu kawaida. Katika huduma ya Kristo hapa kuna amri gani tumeziweka ambazo ni za Mungu? Za upendo, si ndio? Za kusaidiana, si ndio? Za kuinuana, si ndio?
Amen.
Za kuja hapa kila siku ya Jumamosi maombi, si ndio? Tayari nini hiyo imekuwa ni amri. Na hii amri ya ibada pia ni amri ngapi? Tuweze amri 10 za Mungu. Hapo sasa watu wajui amri. Ni amri ya 4. Haleluya. Kutoka 20, amri zile amri 10 za Mungu. Yaani ukisikia Biblia inasema amri, ujue ni zile amri 10 za Mungu. Amri ya kwanza ni usiwe na miungu mingine. Amri ya pili usichonge. Yaani usifanye sanamu. Amri ya tatu usitaje jina la Bwana Mungu wako ovyo. Amri ya nne ndiyo ikumbuke siku ya Sabato.
Sio kweli, unatudanganya.
Rudia. Amri ya kwanza, sikiza vizuri. Amri ya kwanza usiwe na miungu mingine.
Ila mimi.
Amri ya pili usichonge, yaani usifanye kitu cha aina yoyote ambacho kinafanania duniani wala mbinguni. Ya ngapi? Ya pili. Amri ya tatu ni amri ya usitaje jina la Bwana Mungu wako ovyo. Amri ya nne Sabato. Amri ya tano waheshimu baba yako na mama yako.
Amri ya nne, waheshimu baba yako na mama yako.
Basi hebu tusome vizuri. Mtumishi akoseagi bwana.
Umekosea leo sasa.
Leo akosea, basi tuone. Basi hebu basi tuhakikishe kama ni kweli mtumishi amekosea au hajakosea, tuhakikishe. Kutoka 20 nikusomee mstari wa kwanza. Watu Biblia msomi eh? Haya. Haya, twende nawasomea Kutoka 20 mstari wa kwanza. Anasema hivi, haya. Haya, anasema Mungu akanena maneno haya akasema, mimi ndimi Bwana Mungu wako niliyokutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa. Usiwe na miungu mingine ila mimi. Umesikia? Sawa. Amri ya pili, usijifanyie sanamu ya kuchonga wala mfano wa kitu chochote. Ya ngapi hiyo? Ya pili. Ya tatu, usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako ovyo. Ya ngapi hiyo?
Ya nne, ikumbuke siku ya Sabato.
Hapana.
Usirudie maana
Biblia inasema si hii moja jamani au? Mama hebu moja aje kusoma. Narudia tena.
Mungu hawezi.
Haya, amri ya kwanza Kutoka 20 mstari wa pili. Mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa. Usiwe na miungu mingine ila mimi. Ya amri ya kwanza ambayo inaishia katika mstari wa 3. Haya, mstari wa 4, usijifanyie sanamu ya kuchonga. Amri ya ngapi hiyo? Ya pili. Ipo kwenye Kutoka 4. Tunakwenda amri ya 3 sasa, ambayo ipo katika Kutoka 27. Usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako. Ya ngapi hiyo? Ya 3. Amri ya 4 ipo kwenye mstari wa 8. Ikumbuke siku ya Sabato.
Hebu endelea kusoma soma.
Ikumbuke siku ya Sabato. Haya, tunakwenda amri ya 5, waheshimu baba yako na mama yako. Haleluya. Umeona eh? Nimechanganya.
Sasa ina maana kwamba
Changanya.
Nitawaambia ni sehemu gani ambayo nyinyi mwachanganya. Ukienda kwenye Biblia ya Wakatoliki, hii amri ya pili ya kwanza imevunjwa sehemu mbili. Hii ya sanamu imeondolewa. Kwa hiyo hii ikapanda juu.
Hata ya Lutheran Biblia ya zamani pia haina hivyo.
hiyo sawa. Uliposema sawa.
Umeona Biblia? Hii ni Kutoka 20, unaelewa eh?
Sawa uliposema kwamba kuna Biblia ambayo imekata.
Ndio maana nakwambia hivi, kwenye Biblia ya wenzetu wa Katoliki amri moja imeondolewa. Kwa hiyo hii amri ya sanamu pale kwao wao hawana. Wanausiabudu miungu mingine, alafu wanaruka kuja kwenye hii usitaje jina la Bwana Mungu wako ovyo, alafu wanaingia katika, kwa mfano, mnanisikia?
Kwa heshima.
Amri ya 6 kwa Katoliki ni usizini, si ndio? Usizini, amri ya 6. Hapa kwetu hiyo ni amri ya 7. Biblia hii.
Amri ya 7 si usiibe. Lutheran amri ya 6 usizini.
Bwana asifiwe sana.
Hebu hicho
Amen.
Jamani, nasoma Biblia eh?
kipengele kiache kwanza tu. Tusome
Nataka tuelewe. Sisi Biblia tunasoma eh?
Ndio.
Amri ya 5 inasemaje? Ndio nikamwambia kila mmoja aje na Biblia hapo. Nyinyi Biblia ziko mbili.
kwa jinsi ambavyo
Kuna Biblia ya Wakatoliki, alafu kuna hii Biblia ya Kipentekoste ya mitume. Ndio maana kwenye Biblia ya Wakatoliki wao kule wana vitabu ngapi? 76 hivi. Sisi tuna 66. Ndio maana wale wenzetu amri hii ya sanamu wametoa.
ndio maana ikawa
Ndio maana zimeingiliana. Hawana sanamu, hawana, wametoa, hawana. Ndio maana sasa ukiangalia amri ya 6 kwa kanisa Katoliki ni usizini. Naelewa eh? Sisi hapa amri ya 6 ni usiue. Usiue, alafu ya 7 ndio usizini. Haleluya. Mnaelewa vizuri? Ndio maana nimwambia watu muje na Biblia, muone Biblia. Haleluya. Mtumishi hawezi kukosea bana.
Sunday school wamefundisha tofauti.
Haleluya. Sunday school ya kanisa gani?
Lutheran.
Lutheran ni hii hapa. Ni hii. Ni hii hapa. Hii ni hii hapa. Sio ile, ni hii hapa. Kwa hiyo mama amechanganya madesa hapo.
Hamna.
Hamna, hata hapo kwenye amri ya tatu ilitaka kutuchanganya.
Haya, narudia tena hizi amri, msikilize. Kila mmoja usikilize kwa makini, sawa? Haya, sikiliza kwa makini. Narudia vizuri. Amri ya kwanza. Amri ya kwanza. Mama njoo. Nataka uje usome mmoja hapo. Mmoja anayejua kusoma aje hapo.
mchungaji sogea tusome.
Mmoja anayejua kusoma. Haya, pastor tusomee hapo. Twende Kutoka 20:1. Soma. Haya, shika. Njoo, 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 njoo kwa mbele. Haya, msikilize vizuri. Leta mic. Leta mic. Haya, soma. Shika mic, soma. Kutoka 20 anza mstari wa kwanza. Soma. Twende.
Mungu akanena maneno hayo yote akasema, mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri,
Ehe. Ehe. Sikiliza. Sikiliza vizuri, ehe.
katika nyumba ya utumwa.
Ehe.
Usiwe na miungu mingine ila mimi.
Ehe.
Ya mstari wa 4 unasema, usijifanyie sanamu ya kuchonga wala mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni wala kilicho chini duniani wala kilicho majini chini ya dunia.
Soma yote hiyo, eh. Ehe. Ehe. Ehe.
Usisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu, nawapatiliza wana maovu ya baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne cha wanichukiao.
Ehe. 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 Na cha nne. Ehe. Hapo hapo. Amri ya ngapi? Si ya pili eh?
Ya pili,
Si ya pili? Haya, twende amri ya tatu, twende.
usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako, maana Bwana hata muhesabia kuwa hana hatia mtu alitajaye jina lake bure.
Umesikia? Amri ya ngapi hiyo? Ni mimi au Biblia? Biblia, twende.
Ikumbuke siku ya Sabato
Amri ya ngapi hiyo? Ya nne, ehe.
uitakase.
Ehe. Haya, twende amri ya tano.
Ndio hapa, waheshimu baba na mama yako, siku zako zipate kuwa nyingi katika nchi upewayo na Bwana Mungu wako.
Ehe. Ehe. Ya sita.
Usiue, usizini, usiibe, usimshuhudie jirani yako uongo.
Ya saba. Umeona sasa eh? Hapo kushika. Umeona eh? Kwamba Biblia wenzetu wametoa ile amri moja pale. Kwa hiyo kutoka kwenye zile hapo kwenye hii amri ya nini ya waheshimu, kutoka kwenye 5 ikapanda ikaenda kwenye 4. Umeelewa sasa eh? Ndio maana muona wote hapa mmekuwa yaani muona hapana, sio hivyo, sio hivyo. Umeona wenzetu ili amri ya sanamu wamefanyaje? Wameondoa. Kwa sababu gani? Wenzetu wale wana sanamu la Bikira Maria, sawa eh? Pale mbele pia wana msalaba, wanakubusu msalaba, wanao ile. Kwa hiyo wasingeweka hii amri hapa. Haleluya. Lakini kwa sisi amri ya kwanza na hizi amri hizi unatakiwa wewe zikae kichwani. Sawa sawa?
Amen.
Zikae kichwani. Haleluya. Majuni, Bwana asifiwe. Amri hizi zikae wapi? Kichwani. Amri ya kwanza tuanze. Amri ya kwanza, usiwe na miungu mingine. Amri ya pili, usichonge. Sawa? Amri ya tatu, usitaje jina la Bwana Mungu wako ovyo. Amri ya nne, ikumbuke siku ya Sabato. Amri ya tano, waheshimu baba yako na mama yako. Amri ya sita, usiue. Amri ya saba, usizini. Amri ya nane, usiibe. Amri ya tisa,
Usimshuhudie
usimshuhudie jirani yako uongo. Amri ya 10 ndio usitamani nyumba ya. Haleluya. Kwa hiyo mtu anayetembea rohoni lazima hizi amri ziwe zimekaa ndani yake. Kwenye hizi amri 10 za Mungu hizi, kila siku ukizifanya na ukazifuata, hakuna kitu kwako kinaharibika. Hakuna. Naelewa eh? Hakuna. Okay. Hebu tuangalie. Ukishakuwa na hizi amri, lazima uwe na kitu kinaitwa tunda la Roho. Nifungulie kitabu cha Wagalatia 5. Tunda la Roho. Kwamba matokeo ya mtu ambaye yuko rohoni. Wagalatia 5 anzia 21. Ambazo pale ziko 8. Au okay, niongee tu. Ya kwanza nasema uwe na upendo. Upendo. Ya pili furaha. Tatu amani, uvumilivu. Endelea. Utu wema. Tano, umefika?
uaminifu.
Soma.
Lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu.
Sikiliza. Naomba tume mic.
Lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu,
Fadhili, uaminifu.
upole kiasi.
Pole kiasi.
Juu ya mambo kama hayo hakuna sheria.
Hamna sheria. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo kumbe tunda la Roho au mtu ambaye anataka kufanikiwa katika Mungu lazima awe na tunda la Roho.
Amina.
Yaani maisha yake yawe na matokeo ya Roho, ambayo mtu mwenye Roho wa Mungu ndani yake ana mambo haya 8. Mtu mwenye Roho wa Mungu ndani yake ana upendo, ndani yake anayo furaha, ndani yake anayo amani, ni mvumilivu huyu mtu, ana utu wema, ni mtu mwema, lakini pia ni mfadhili, si ndio eh? Ni mfadhili, lakini pia ni mwaminifu, alafu ana upole kiasi. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo mtu ambaye ndani yake ana Roho wa Mungu, ana amri za Mungu, ana tunda la Roho, alafu ana karama za Roho. Haleluya. Hili somo nafikiri ndefu, kuna siku nitafundisha. Bwana asifiwe sana. Tuondoke huko. Ambalo nataka leo tuingie kwenye maombi kwamba tunakwenda kuingia katika ulimwengu wa roho sasa.
Kwenda kuomba. Maana yake nini? Katika yale mambo ya roho, katika hayo kama hakuna upendo. Unajua mtu asipokupenda atakufanyia mabaya. Haleluya. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mtu asipokupenda atakufanyia mabaya. Ndio maana ukiingia kwenye ulimwengu wa roho unashughulika na wale ambao hawakupendi. Maandiko yako wazi kwamba hivi njia za mtu zikimpendeza Mungu, Bwana humpatanisha na nani? Na adui zake. Maana yake ni hivi, ukiingia katika maombi ya ulimwengu wa roho lazima udili na tunda la roho. Unaanza ile ya kwanza, upendo. Ndani yako uwe na upendo. Wanaokuzunguka lazima wakupende. Ukiona watu ambao unaishi nao hawana upendo, lazima uingie kwenye maombi ushughulike nao, maana siku yoyote, saa yoyote watakufanyia mabaya. Naelewa eh? Kwa hiyo okay, unasema okay, naingia kwenye maombi ya rohoni au nazama rohoni, kuvunja vunja, unavunja wale wasiokupenda, maana watakufanyia mabaya. Naelewa? Tunda la pili la roho ni furaha. Ukiingia kwenye maombi kuna watu hawapendi kukuona ukiwa na furaha, si ndio? Kuna watu hawapendi kuona familia yako ikiwa imechangamka. Hawapendi kuona watoto wako wakiwa sawa sawa. Kwa hiyo ukiingia rohoni unadili na wale ambao wanaondoa furaha ndani yako, wanaondoa furaha kwenye afya yako, unadili nao hao. Okay, kuna nyingine inasema kadhalika ni dhahiri matendo ya mwili ndio haya. Yapo 15. Ya kwanza nasema nini? Ni uasherati, ya pili uchafu, tatu nini? Hebu nenda. Wagalatia hiyo 5 anzia 19. Ya kwanza ni uasherati
Mstari wa 9 au
19.
19.
Ambayo ya kwanza ni uasherati, twende.
Basi matendo ya mwili ni dhahiri, ndiyo uasherati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi, husuda, ulevi, ulafi na mambo yanayofanana na hayo.
Ndio haya, soma. Fisadi ndio. Baada ya sanamu, uchawi. Endelea. Malizia hapo chini.
Katika hayo nawaambia mapema, kama nilivyokwisha kuwaambia, ya kwamba watu watendao mambo ya jinsi hiyo hawataurithi ufalme wa Mungu.
Hakuna. Bwana asifiwe sana. Naomba uandike hii. Kama unaandika andika. Nyumbani ukasome. Andika.
Wagalatia ngapi?
Wagalatia anza Wagalatia 5:21 hadi 21 hadi 22. Hapo ni tunda la Roho. Maana hayo yakae ndani yako. Maana ukiomba unashughulikia hapo. Mwandike wengine, hamna kalamu. Mkija siku nyingine mje na kalamu na karatasi. Hayo yakae ndani yako. Tukija hapa nikwambia omba, ndio unaingia unaingia umo. Haleluya. Nyingine andika Wagalatia 19. 19 mpaka
5:19.
Wagalatia 5:19. Ni dhahiri matendo ya mwili ndio haya. Ya kwanza uasherati, ya pili uchafu, ya tatu ufisadi, ya nne ibada ya sanamu, ya tano uchawi, ya sita uadui, ya saba ugomvi. Mimi nasijua zote hizo 15 maana zitaka kichwani. Sababu najua ninapoingia kwenye maombi nashughulikia engo hizo hapo, hizo amri. Ndio maana ulimwengu wa roho unatembea kwenye nini? Kwenye hizi amri hizi. Kwa hiyo sikiliza, mtu yote ambaye anakufanyia nje ya utaratibu, ukiomba inampata. Inampata. Kwa sababu hii ni amri Mungu ameweka, na Mungu hawezi kuangalia mtu ambaye anavunja amri yake. Unaelewa? Mfano sasa hapa, labda mtu anafanya uasherati, sawa? Huu ni mfano. Labda ni mwanaume ameoa, alafu anafanya uasherati, au mwanamke ameolewa anafanya uasherati. Mimi nikiomba kwa kupitia huu mstari, ana kichapo anacho. Aidha anaweza akapigwa ukimwi au yani lazima pigo lishuke pale. Kwa sababu gani? Ni amri Mungu ameweka kwamba ni dhahiri matendo ya mwili ndio haya, yani yasifanyike haya matendo. Mtu akiwa fisadi tukiomba hapa inakuwa. Mchawi tukiomba hapa inakuwa. Jamani, msihukumu, msije mfanyaje mkahukumiwa.
Kahukumiwa.
Mnaelewa eh? Msihukumu, msije mfanyaje mkahukumiwa. Msilaani, msije mkafanyaje mkalaaniwa.
Kala
Maana yake anayekulani wewe, si ndio? Mungu huwa anainua mtu au hali ya kurudisha ile laana.
ya kulipa.
Kwa hiyo kumbe Mkristo Hautakiwi umhukumu mtu wala kumlaani mtu, ila subiria wakulaani. Yaani subiria wakuanze. Yaani wewe, okay, lugha ya mtaani, wewe usio mchokozi. Lugha ya watoto hao. Wewe usio mchokozi. Subiria kuchokoze. Naelewa? Yaani wewe usichokoze mtu, usiguse mtu. Usimwanze mtu. Subiria akuanze. Akikuanza, ukiingia kwenye maombi anapigika. Mnaelewa? Mimi nishatwanga wengi tu. Kwa sababu gani? Nasubiri tu mtu anianze. Wewe nianze tu. Wapigwe wote. Kwa sababu gani? Wote wanashirikiana kuuchafua Ukristo. Unasema sisi ambao tunabatiza ni mburukenge. Sisi, yani mimi. Si utakuwa wewe mburukenge wewe. Mimi ambaye nimekaa kwenye hizi kanuni vizuri. Hunikuti kwenye uasherati hunikuti. Kwenye ufisadi hunikuti. Ibada ya sanamu huko hunikuti. Nini kingine? Kwenye ugomvi hunikuti, kwenye uzushi kote hunikuti. Alafu na hii eti wanaobatiza wote mburukenge, utakuwa wewe mburukenge. Yaani wewe ndo utaanza. Biblia hii ni kaburi. Atakuwa yeye kaburi. Umeelewa vizuri eh? Na wewe mamlaka hizo unazo. Wanaokunenea mabaya waanzwe wao.
Amen.
Waanzwe wao. Ah, unajua huyu mama fulani aanzwe yeye.
Amen.
Na safari hii yani nitawanyoosha, wewe tulia. Maana sasa hivi nimeamua. Nataka sasa hivi watu waje sample. Yaani aje tu kimbelembele aanze. Nimpe.
Amen.
Yaani sasa hivi mambo tena yale ya mtumishi mwenye neema na rehema hamna. Sina sasa hivi neema na rehema sina. Sasa hivi na upanga.
Amen.
Kwa hiyo wewe tujilete tu mbele yangu na kupoteza. Na nimeshaanza, huo nishaanza. Haleluya. Full kufuta, ni kufuta tu, futa tu, futa, futa, futa. Kuna wengine nao wanainuka. Ile huduma pale. Subiria. Kuna wengine wanainuka inuka. Ile huduma pale pale, tulia. Nafuta mmoja baada ya mwingine.
Amen.
Mmoja baada, yani mimi mtu wangu wa huduma ya Kristo akiguswa, nimeguswa mimi.
Amina.
Nimeguswa mimi. Na ambacho atakipata atasimulia.
Amina.
Mwingine inabidi alale kitandani mwaka mzima ili atuache tufanye kazi ya Mungu.
Amen.
Maana kuna wengine ni waharibifu. Tunaongea hapa, tunapambana, watu wakae vizuri, si ndio? Watu wawe na afya, wafanikiwe. Mwingine amekaa kwa mama mama mama. Nafunga huo mdomo mara 100.
Amen.
Unakaa pale Mount Meru miaka 2, ukae kimya. Sisi huku tufanye kazi ya Mungu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haya ndiyo maombi ya mamlaka. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Safari hamna mchezo. Kama unacheza wewe, kama wewe unataka watu wachezee familia yako ni wewe, mimi sitaki.
Kabisa.
Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Tunaingia kwenye maombi ya mamlaka. Leo tunaendelea part 2 ya maombi yenye mamlaka. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Tunawafuta kwa damu ya Yesu Kristo.
Amen.
Tunawafuta kwa jina la Yesu. Kila anayeinuka kwa ajili ya mabaya kwako, tunamfuta kwa damu ya Yesu, tunampoteza kwa damu ya Yesu Kristo. Yule anayeinuka kukuharibia afya, tunamfuta kwa damu ya Yesu Kristo. Haleluya.
Amen.
Anayekuzuia katika uchumi, amekaa tu kuvunja tu vyungu, tunamfuta kwa damu ya Yesu.
Amen.
Naomba usimame. Haya majini ambayo wameyatuma kwa kupitia anga, huyo aliyetuma leo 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 tunayarudisha, yakampige kilema, yakampige sasa yeye kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Endelea kuomba, omba, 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 rudisha, rudisha, rudisha wanaokuzuia usipige hatua, wanaokuzuia usifanikiwe, rudisha, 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 rudisha. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, omba, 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 omba. Rudisha, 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 rudisha katika jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninarudisha, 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 La maisha yangu. Sema nafungua anga la uchumi wangu, ninalifungua kwa jina la Yesu. Enyi wachawi, hamna nafasi ya kushikilia anga langu la mafanikio yangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ninafungua anga la mwenza wangu la mafanikio kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Sasa omba, omba ukifungua anga, fungua anga pale kwako, fungua anga ya kwenye kazi yako, kwenye biashara yako, fungua, fungua, likafunguke ili ufanikiwe katika jina la Yesu Kristo. Omba, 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 kila mmoja uombe, kila mmoja uombe, omba, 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 fungua, fungua, fungua kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo ninalifungua anga sasa ambalo wameshika wachawi kwenye familia yako, ili uwe na faraka kwenye hiyo familia, ili ukose amani. Saa hii ya leo ninafungua, nafungua, nafungua kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, anga la maombi likafunguke pale kwako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa damu ya Yesu Kristo ninafungua, fungua, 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 fungua pale kwako, fungua, fukuza wachawi, fukuza majini, fukuza mapepo. Omba, omba ukimaanisha, omba ukimaanisha, omba ukimaanisha, omba, omba, omba kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo ninafungua anga, nafungua
Kwa jina la Yesu.